Ni jioni nyingine tena ninakualika kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Ujumbe wetu na kichwa kinachosema Yesu alikuja ili kuzivunja kazi zote za shetani. Yesu alikuja ili azivunje kazi zote za shetani. Kwa la msingi natoka waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na ule mstari wa 8. Nalo linasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Watu wa Mungu, ni jioni nyingine tena ambayo Mungu ametupa baada ya kuwa tumemtukuza Mungu, tumemsifu Mungu, tumemwabudu Mungu. Ni muda mwingine tena tunaenda kusikia neno hili la uzima. Lakini washukuru waimbaji kwa utumishi wenu mbele za Mungu. Isiwe bure kutumika kwenu na kuimba kwenu mbele za Bwana, isiwe bure. Lakini na mimi nawaombea mbele za Mungu ya kwamba Mungu awabariki sana. Jana nilisema kwamba kazi za Ibilisi ni dhahiri, kwa maana ya kwamba ziko wazi. Kazi za Ibilisi ni dhahiri, kwa maana ya kwamba ziko wazi. Na Biblia imesema ya kwamba zipo kazi za Ibilisi. Kama Biblia imezitaja, maana yake zipo, kwa sababu Biblia ni maandiko matakatifu au ni neno la Mungu. Na tunaelewa ya kwamba Mungu hajawahi kuwa mwongo hata adanganye. Sio mwanadamu hata ajute. Manake kile alichokisema katika neno lake ni cha kweli. Kwa hiyo zipo kazi za Ibilisi ambazo tunaziona katika maisha ya watu, tunaziona katika familia, tunaziona katika maeneo kadha wa kadha. Lakini kwa sababu ya hizo kazi za Ibilisi, Yesu alikuja. Lengo mojawapo la Yesu kuja, yapo malengo mengi, lakini lengo mojawapo ili azivunje kazi zote za shetani kwenye maisha ya watu, ili aziharibu kazi zote za shetani katika maisha ya watu. Nisaidie kuniamshia jirani yako, mwambie Yesu alikuja ili azivunje kazi zote za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kweli tuna kazi ya Ibilisi tuivunje jioni ya leo. Kuna kazi itavunjika jioni ya leo. Mbona kama umekaa kiasalasala hivi kana kwamba umekubaliana na kazi za Ibilisi? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kazi za Ibilisi zivunjike. Nipe ushirikiano kwa dakika chache hizi. Kwa hiyo jana nikasema kazi mojawapo ya Ibilisi ni kuiba.
Ni kuiba. Na Yesu alikuja kuivunja au kuiharibu kazi hii kwa kurudisha kila kilichoibiwa na kukilinda. Kwa kurudisha kila kilichoibiwa na kukilinda. Moja ya kitu ambacho Ibilisi alikiiba kutoka kwa mwanadamu ni baraka za kimungu, kwamba yako maisha na ziko baraka ambazo Mungu alizikusudia, aliziachilia kwenye maisha ya mwanadamu, lakini Ibilisi akaja akaziiba baraka zile. Ashukuriwe Yesu. Waefeso 1:3 inasema kwa ujio wa Yesu zile baraka zote za kimungu tunazipata katika ulimwengu wa roho ndani yake Yesu Kristo. Maana yake Yesu alikuja ili arudishe baraka ambazo adui aliziiba, maana kazi yake ni kuiba zile baraka za kiuchumi ambazo adui aliziiba. Yesu anazirudisha. Yesu anazirudisha zile baraka za kivizazi ambazo Ibilisi alikuwa ameziiba. Yesu ni mrejeshaji. Yeye alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Yeye alikuja ili zile baraka zilizoibiwa zipate kurudi kwetu. Nitikisie jirani yako, mwambie Yesu ananirudishia baraka zangu jioni ya leo. Sema kwa uhai, Yesu ananirudishia baraka zangu jioni ya leo. Unajua kuna watu nazungumza hivi kana kwamba wapo, kana kwamba hawapo. Inawezekana ndio wale walioibiwa. Nisaidie kutamka, njoo kwa jina la Yesu aliye hai. Kama umeibiwa uanze kuja, maana jioni ya leo yuko Yesu ambaye alizaliwa akaishi akafa msalabani, lakini lengo ni kurudisha kile kilichoibiwa. Kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 42 na ule mstari wa 22. Uone andiko linasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Rudie andiko hili, rudie. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Niulizie jirani yako, upo au umeibiwa? Inawezekana umeibiwa, lakini urudi kwa jina la Yesu. Sio tu kuibiwa, wengine wametekwa, wamekuwa mateka, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Sasa andiko hili linatufunulia na linatupa kujua ya kwamba wako ni watu kabisa, lakini watu hawa wameibiwa, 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 wametekwa. Ili neno hili linakuwa zito kidogo kusema kwamba huyu mtu, Isaya anasema watu hawa, kama mimi nilivyosimama mbele yako saa hii nazungumza na wewe, nakwambia watu hawa anawaona, lakini watu ambao wameibiwa. Anawaona, lakini watu ambao anasema wametekwa, wamechukuliwa mateka. Anawaona, anasema watu hawa wamenaswa magerezani, wamefungwa magerezani, wamenaswa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo. Na mimi nataka nikwambia hivi, ni kazi ya Ibilisi kuiba. Anaiba nafsi za watu, anaiba akili za watu, Anaiba ufahamu wa watu, anaenda kuufungia. Lengo ni kuwafanya watu kuwa mateka, lengo ni kuwafanya watu kuwa watumwa. Na nizungumza na watu ambao wamechukuliwa mateka, wamechukuliwa mateka na tabia za kibinadamu ambazo kibinadamu wanasema ni za kawaida. Wako walioibiwa, wamenaswa kwenye shimo la uzinzi, wamenaswa huko, wanatumikishwa huko, wanafanya kazi, lakini kazi zao, fedha zao, maendeleo yao na uchumi wao unaishia kwenye uzinzi, kwa sababu wameibiwa, wamenaswa huko na wanatumikishwa. Bwana Yesu asifiwe. Saidia kumuuliza jirani yako, upo? Hatutaki aondoke, upo? Wengine wamenaswa na wanatumikishwa na roho ya ulevi, ni watumwa. Hauwezi ukamwambia kitu, hauwezi ukamwambia kitu, hauwezi ukamdanganya kitu. Tena bahati mbaya mwingine anatafuta mpaka na maandiko ya kumuunga mkono. Ya muunge mkono kwenye nini? Ya muunge mkono kwenye ulevi, ya muunge mkono kwenye ulevi wake ambao wanao. Mimi nakukatalia, haipo. Ukijiona hivyo umeibiwa, sio wewe. Oh, sio wewe. Hata kama unaingia kanisani, sio wewe. Hata kama unasali, sio wewe, kwa sababu ni ibilisi azitendaye kazi kwa kuiba akili za watu na roho za watu. Wengine wanasema hivi, eti bwana kunywa kidogo usilewe. Jamani, hivi dhambi inajaribiwa? Hebu tuulizane, dhambi inajaribiwa? No, haijaribiwi. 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 Sasa nazungumza kwa sababu kazi ya ibilisi ni kuiba, na kiiba anawapeleka watu kwenye magereza. Wengine wamewekwa kwenye magereza ya ulevi, wengine wamewekwa kwenye magereza ya uzinzi, wengine wamewekwa kwenye magereza ya uchawi. Anatumikishwa na uchawi, amefungiwa huko, anaambiwa wewe ukijaribu kuacha uchawi utakufa, tunakuua. Unaelewa, tulimuua fulani, tulimuua fulani, alipokataa tulimuua. Nataka nikwambie jioni ya leo, ukimwamini Yesu hautakufa, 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 hautakufa. Wamekutishia ya kwamba atakuua na wewe unatumikishwa huko, lakini jioni ya leo nakwambia, popote pale ulipo, njoo kwa Yesu. Yeye anao uzima, yeye anao uzima, atakurudishia uzima tele. Hivi maisha ya kutembea uchi hivi nayo ni maisha? Hayo nayo ni maisha? Maisha ya kutembea uchi. Jamani, wenzenu ndo wanalala, nyinyi ndo kumekucha. Hivi hayo ni maisha? Alafu kuna mtu anasema ana raha. Wewe una raha kutembea uchi, una raha kutembea uchi bila nguo, una raha kuharibu maisha ya watu. Jamani, sasa hebu tuwaze pamoja hivi. Huu msimu, kuna misimu inakujaga ya baridi hatari. Kwenye misimu ya joto unaweza ukaunga mkono kwamba wanabarizi. Sasa msimu wa joto, wa baridi, baridi kabisa huko ndani, huko ndani inabidi tu ujifunike na blanketi. Lakini muda huo kuna watu wako bize kwenye miembe, kuna watu wako bize kwenye uwanja uchi bila nguo. Hebu nisaidie kumuuliza jirani yako, hivi hiyo nayo ni kazi? Ni ujinga. Mimi nakwambia kabisa, kuna watu wanatamani kutoka hawawezi, wanaogopa. Lakini nipo hapa kukwambia yupo Yesu, yupo Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Yesu yeye atakuokoa, atakutoa huko na atakulinda, atakulinda, utakuwa salama. Umenasa kwenye gereza lipi? Umefungwa kwenye gereza lipi? Umekuwa mateka wa nini? Wengine wamekuwa mateka wa uongo, wako kwenye magereza ya uongo. Jamani, kama mtu kama akajasema uongo akajisikii raha, yani mpaka kadanganye tu. Ni kabinti lakini kainji ni kauongo.
Kanajua kupanga maelezo ya uongo, haijapata tokea. Waswahili wanasema ukimpa tu chance amekumaliza. Oh, hiyo sio sifa njema. Lazima uje kwa Yesu. Toka kwenye uongo wewe, toka kwenye uongo wewe, toka kwenye uongo wewe, njoo kwa Yesu. Hiyo sio kazi, njoo kwa Yesu. Ukija kwa Yesu anakuokoa, analinda na kinywa chako, hautasema uongo. Daudi anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisikutende dhambi. Maana yake ukija kwa Yesu, Yesu anakaa ndani ya moyo wako, anaulinda moyo wako, analinda na kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima ukubali kwamba Yesu alikuja ili aivunje hiyo kazi. Usipokubaliana na Yesu utaendelea kuwa gerezani, utaendelea kuwa mtumwa, utaendelea kuteseka, utaendelea kuhangaika. Ningekupa mifano mingi kidogo, lakini nikutajie michache tu kwa haraka haraka, kwa haraka haraka kidogo tu, kidogo tu. Kuna mwanamke mmoja kwenye Injili ya Yohana sura ya 4. Soma habari za yule mwanamke Msamaria alienda kisimani kwenda kuchota maji. Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa ni bingwa wa kuiba waume za watu. Kweli nikwambie, shetani anatenda kazi na mawakala wake, anawatengeneza watu, anawafanya kuwa mawakala. Hebu kataa kuwa wakala wa shetani, kataa kuwa wakala wa kuzimu, kataa kuwa wakala wa shetani kwa uchawi, kwa uganga, kwa matendo. Huyu mwanamke Msamaria alienda kuteka maji kisimani. Biblia inasema yeye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuiba waume za watu. Akakutana na Yesu kisimani, akajua hapa nimeshapata mwingine tena, hapa pamechangamka, pameanza kuchangamka. Hapa nimeshapata bwana mwingine tena hapa. Huyu naye kajilengesha kabisa, kaja kwenye site. Kwanza tabia yake, asubuhi wa mama wanaenda kuchota maji, yeye haendi asubuhi. Anaenda muda wake anaojua mwenyewe. Kaenda mchana wa saa 6 kwenda kuchota maji. Na ameenda anakutana na Yesu pale, wanaanza mazungumzo, anazungumza kana kwamba anataka kujua nini hasa ambacho mtu huyu anakitaka. Biblia inasema Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Akamwambia, Bwana, mimi na sisi na Wayahudi na Wasamaria sisi hatuchangamanagi, sio kawaida yetu. Kamwambia sawa, lakini mimi nakuomba maji. Ungejua kile nilicho nacho ungeniomba, maana mimi ninayo maji ya uzima. Mtu akinywa maji haya haoni kiu tena. Huyu mwanamke aliposikia neno hili ndani yake akasema, haya maji nayataka, ya kwamba nikinywa nisione kiu, nikinywa nisipate shida ya kuja na kisimani kuja kuchota maji. No, hayo maji nayataka. Akamwambia, Bwana, hayo maji nayahitaji. Kwa nizungumze na watu mahali hapa. Kuna watu wana tabia za ajabu ajabu, bado na baraka za Mungu wanazitaka. Kwenda mbinguni wanataka na kumtumikia shetani wanataka. Hakuna, lazima uchague moja. Lazima uchague moja. Ndio maana Yesu akamwambia, okay, sawa, haya maji mimi nakupa, lakini ili nikupe maji kaniletee mme wako. Yule mama akawaza, nilimuiba mwanampati, nikamuiba mwanampati tukaachana, nikamuiba mwanampati tukaachana, nikamchukua kijana fulani tukaachana, nikamchukua fulani tukaachana. Kawaza na kuwazua, kasema nikimwambia ninaye inawezekana nikamkosa hata yeye, maana hizi ni fursa. Jibu zuri, akamwambia sina mume. Yesu akamwambia, wewe mama umejibu vyema kabisa, mbinguni unaenda, maana hata yule uliye naye sio wa kwako. Kama imeshangaa, huyo amejuajuaje? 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 Amejuaje hata huyu niliye naye sio wa kwangu? Kamwambia, we bwana, we utakuwa sio mtu wa kawaida, hebu niambie wewe ni nani? Manake huyu mwanamke alikuwa ni bingwa wa kuchukua mabwana za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Ila naamini Igunda hao watu hawapo eti, na mahali hapa hao watu hawapo eti. Kuna tu vijana ni hatari kwa kuchukua wake za watu. Tunavaa tumechomekea vizuri, tunabarizi tu, tunabarizi tu. Ni tubingwa. Upone kwa jina la Yesu aliye hai. Pona. Yule mwanamke Msamaria akaambiwa hata yule uliye naye sio wa kwako. Kutokea pale yule mwanamke akalikubali neno la Kristo, akaenda kutangaza injili kijijini kwao, akamwambia jamani, njoni mumuone, njoni mumuone, njoni mumuone. Ile biashara ya wizi wa waume za watu ikaishia mahali pale. Na mimi nakwambia ya kwamba ukikutana na Yesu, kazi ya ushetani iliyoko kwenye moyo wako lazima iharibike. Shetani aliwekeza ndani ya yule mwanamke, alimtumikisha kwa ukahaba, alimtumikisha kwa uzinzi, lakini alipokutana na Yesu hiyo kazi iliharibika, hiyo kazi ilivunjika. Ndivyo alivyo Yesu, akikutana na mtu lazima ambadilishe. Kipengele cha pili, Yesu aliivunja kazi ya Ibilisi ya kuua kwa kutoa uzima. Nimekueleza kazi ya kwanza ya Ibilisi, nimekwambia ni kuiba. Ya pili ni kuua. Nikusomee maandiko machache hapa kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 10 mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi haji ila aibe. Misheni ya kwanza ya kuiba tumeizungumza kwa ufupi, lakini misheni ya pili ni ya kuchinja. Huyu bwana ni bwana chinja chinja. Anapotokea kazi yake ni kuchinja. Akishindwa kuiba anaua. Akishindwa kuiba anachinja. Hiyo ndiyo kazi yake. Labda nikuongezea andiko hapa, Yohana 8:44. Yohana 8:44. Yohana sura ile ya 8 na ule mstari wa 44. Maandiko yanasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna iliyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo uongo. Kipengele kingine, we kama muongo, baba yako nani? Kuna baba wa uongo. We ni mtoto tu umezaliwa, liko libaba la uongo limekuzaa. Kama ni muongo limekuzaa, liko libaba la uongo inaitwa liibilisi shetani. Sasa sijajua kama unataka kuwa ni wa baba huyo, baba mbaya namna hiyo. Lakini kipengele kikubwa ambacho nataka uone, maandiko yanasema hivi, yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala kusimama katika kweli. Twende vizuri kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo huyu jamaa anapotokea mahali, kazi yake kubwa ya pili ni kuua, kuua, kuua. Kama ni kwenye ndoa, anataka aiue ndoa, ndoa ife, isiwepo ndoa, asioe, asiolewe. Kama ni kwenye biashara, anataka aiue biashara, biashara isiwepo. Oh no, ife. Anakuwa na biashara huyu, uwa biashara, anakuinulia watu wa kukopa. Bwana Yesu asifiwe. Wakopaji mpo?
Bwana asifiwe. Mimi sinauliza watu jamani, wakopaji mpo? Saidia kumuuliza jirani yako, hivi wewe unalipaka kweli ukikopa wewe? Unalipaka kweli wewe ukikopa wewe au unahama tu maduka? Na ukiona hapa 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 hapana, hapa unahamia mtaa wa pili. Ukipata ukije unahamia huko, unakuwa unamsaidia tu shetani kuwafilisi watu. Unakuwa wakala mdogo mdogo wa kufilisi watu. Unakuwa kachombo kakuzimu. No, okoka we. Okoka. Ukikopa lipa. Ngoja nikupe ushauri huu. Kama una duka, kama una biashara, usiwakopeshe wapendwa. Wapendwa wanakuja na vifungu vya Biblia. Wanakuja na Bwana Yesu asifiwe. Kabla hawajakopa wanaanza kukueleza habari za kanisani. Jumapili hatukukuona kanisani. Ulikuwa wapi? Mchungaji alisema hivi. Jamani ndugu yetu na nini? Wanakuvuta. Alafu baadaye bwana hapa nimepata tu shida kidogo. Hebu nisaidie. Ni jioni tu. Huku moyoni anajua sio jioni. Anajua ni siku mbili. Anajua ni siku tatu. Hajajua ni lini. Anakwambia kesho tu, kesho tu, kesho tu. Na wewe unatoa kwa imani, unajua kesho, unaanza kufilisika. Huyo huyo aliyekukopa kesho ndo anaanza na kusema hey, tulijua tu biashara zina wenyewe, huyu ataweza biashara. Tulijua. Shetani mkubwa we, lipa deni langu. Wewe ndio umechangia kunifilisi, lipa deni langu. Na kama kuna mtu kwa kwenye mkutano huu unanisikiliza huko mahali, lipa deni. Wewe kama ulipi madeni ni wakala wa kuzimu. Unachangia kuua biashara za watu, unachangia kuua mitaji ya watu, alafu unaanza na kuwasema tulijua tu biashara zimeingiliwa na mama fulani. Nani afanye biashara? Wewe unataka nani afanye biashara? Na kama kuna mtu anakusema sema hivyo, mwanangu komaa, fanya biashara, fanya biashara, fanya biashara. Wewe songa mbele na biashara. Wakisema unalinga na biashara yako, waambie nalinga ni ya kwangu, Bwana amenipa, haujanipa wewe, nasonga mbele na biashara yangu. Wakisema tuone kama utapata wateja, mwambie ninaye Elohim, yeye ataninulia wateja, nitapata tu wateja. Acha kununua, Bwana ataninulia watu wengine. Luka duka langu, Bwana ataniletea watu wengine walio na fedha keshi. Sio wewe mwenye maneno mengi. Unakuja na stori nyingi afu unanunua kiberiti tu 50, 100. Maelezo mengi mengi kama nini. Mungu analeta watu ambao wana keshi, wana hela. Shilingi ngapi? Wewe unataka upunguziwe kwenye kilo ya mchele, tole hata 50 tu, alafu nikifilisika ili mwanze kunisema. Bwana Yesu asifiwe. Unaona tuko na uchumba sehemu. Pole, wengine wamechumbiwa mpaka mara 10. Mpaka unachanganyikiwa. Chumbiwa ukaachwa. Chumbiwa, hey. Hii jamaa inakujaga inaua tu mahusiano. Sema aka kabinti haukajui tu wewe. Kijiji kizima kamechakaza. Jamani mpaka baba yake. Hey, aka kabinti hatari. Kamechakaza kijiji kizima. Kijana wa watu amejitokea ka kijiji ka kule sijui mwenda wapi kule. Amekuja huku. Kusikia hivyo alikuwa na nia, ule uchumba umefia pale. Unakaa kanainuka tena ke. Jamaa anajua kupanga maelezo kwa sababu yeye ni muuaji na lengo lake ni kuua. Ni muuaji. Kama kuna biashara auwe, kama kuna ndoa auwe, kama kuna uhai, kuna huduma auwe. Na hapa wewe nizungumze vizuri ili mtu fulani anipate. Kuna watu ambao ndani yenu Mungu ameweka huduma, lakini kumbuka kazi ya shetani ni kuua huduma, ni kuua. Maana yake atatafuta kila namna ya kuua kile kilichokuwa ndani. Ninapozungumza hivi, kuna mtu anaweza kaungana na mimi. Wewe haukuwa hivyo. Ulikuwa ni mtu wa kanisani, ulikuwa ni mtu mpenda ibada, ulikuwa ni mtu mpenda maombi, ulikuwa ni mtu mpenda kutoa. Yaani likija swala kutoa kwako sio la kusukumwa, lakini leo mpaka unajishangaa jamani, ilikuwa umalizi wiki haujafunga. Kila Jumatano lazima ufunge, kila Ijumaa lazima ufunge, lakini leo ninavyozungumza ile huduma imeshakufa. Ilianza kufa mdogo mdogo. Sifa ya shetani lijamaa lishambuliagi ambushi.
Ukiona inapiga ambushi, maana yake kuna namna limeshatengeneza mazingira, limemweka mtu kwenye laini, linaenda mdogo mdogo. Unajua linakuja na mawazo. Nasema Bwana, mbona umetoa sana? Mbona umetoa, umejitoa mno. Toka umeanza kujitoa, mbona kina fulani, ona kina fulani, mbona wapo? Kwa nini wenyewe hawajitoi? Mbona wana nafasi ya kujitoa lakini hawajitoi? Hebu mwangalie fulani. Mbona yeye alikuwa muombaji afu ameacha kuomba? Kwani amepata shida gani? Wewe umekazanaga tu ni kuombea kwaya, ni kuombea kwaya, ni kuombea huduma, ni kuombea huduma. Mbona fulani ameshaacha? Ana shida gani? Amepungukiwa nini? Taratibu linaua ile huduma iliyo ndani yako, inakufa. Wengine walikuwa na huduma ya unabii, ya kuona mambo kabla hayajatokea. Ndio nakutana na mtu anasema, yani mimi Bwana, mimi nilikuwa hatari. Nashangaa mpaka misiba inatokea sasa hivi sijui. Mimi zamani. Zamani wapi? Tunataka sasa hivi usituletee habari za zamani. Sasa hivi zamani ilikuwa litokee jambo, mimi kabla halijatokea najua msiba fulani niliota, niliona ajali fulani, jambo fulani niliona kabisa mpaka fulani anafunga ndoa. Yaani kulikuwa na unabii wa kuona mambo kabla hayajatokea. Yameshakufa. Muuaji amepita, ameua hiyo huduma. Macho ya rohoni yamekufa. Yamekufa kabisa, kwa sababu yupo anayeua na kazi yake ni kuua. Nitikisia jirani yako, muulize upo? Ulikuwa unaona nini zamani? Haipo. Ulikuwa na ujasiri wa kusimama na kuomba hata peke yako. Leo unaangalia pako upate majority. Ah, mama fulani hajaja jamani, na fulani hajaja, na fulani. Tufanye tu maombi. Tufanye tu maombi wiki ijayo. Tuwahi tu wiki ijayo, wiki ijayo. Hivi maombi yanahitajiki watu wangapi? Eti yanahitaji watu wangapi? Si mnisaidie kujibu. Yanahitaji mtu hata mmoja tu. Biblia inasema hivi, nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mahali palipo mmoja miongoni mwao. Yeremia 5:1 na kuendelea. Maandiko yanasema pigeni mbio katika mji huu wote, mkatafute hata kama kuna mwenye haki mmoja, nitausamehe mji kwa ajili ya huyo mwenye haki mmoja. Maana yake Mungu anatafuta mtu hata mmoja ambaye atasimama na kuifanya kazi yake. Wewe unaangalia kundi, kundi alipo, na ndipo ambapo adui anafanikiwa kuua huduma na vipawa vilivyo ndani ya watu wengi. Ibilisi amefanikiwa sana kuua vipawa na huduma ya uimbaji. Nilizungumza mchana kidogo. Moja ya changamoto kubwa katika madhabahu ya uimbaji ni pamoja na roho ya kiburi, roho ya majivuno, roho ya kujisikia. Jamani, inawezekana msomaji Biblia ambayo niwatajie tu, mtatafuta wenyewe. Imeandikwa kwenye waraka wa Yakobo ya kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi, huwapa wanyenyekevu neema yake. Unaelewa maana yake? Maana yake ni hivi, wewe hapa sasa hivi unaanza kujisikia matawi ya juu. Mungu anakukataa, anasema wewe nenda pembeni. Maskini ya Mungu na sauti nene na kauka, nene naisha, inaisha, inaisha. Alafu kuna kamtu kengine kalikuwa nikapiga staili tu, mwalimu anaanza kwambia we nani, unaweza anza kuimba, anza. Mungu kwa sababu ni kanyenyekevu, Mungu anakapa neema. Maana ya neema ni kustahilishwa pasipo kustahili. Ni kustahilishwa pasipo kustahili. Yaani kalikuwa kafai, lakini Mungu anakafanya kafae. Mtu wa Mungu anataka nikwambia hivi ya kwamba kama ni mwimbaji, kataa roho ya kiburi. Kama ni mhubiri, kataa roho ya kiburi. Kiburi ni silaha ambayo shetani anaitumia ili aweze kuua huduma. Wengine wanajikinai, anasema bwana, najua tu mhubiri ndio mimi, mwimbaji ndio mimi. Taratibu Mungu anakuweka pembeni. Mungu anakuweka pembeni.
Alafu anakainua kamtu hakajulikani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu iangalie sura ya jirani yako. Angalia jirani yako. Huyo Mungu anamuinua. Unasema kajamaa kajui hata kuvaa, hako hako anakainua. Hakajui hata kuongea vizuri, hako hako anakainua. Hako hako, hako hako. Kwani wanaojivuniaga uzuri wao huwa wanaolewa? Simniambie. Huwa wanaoa kabisa. Mimi nakwambia fanya utafiti. Kuna mtu unakutana naye anakutambulisha kwamba huyu ndio mke wangu, mpaka unasema hivi huyu binti mpaka anakakubali aka kajamaa alikuwa amefunga macho au ilikuwaje? Kuna kajamaa tu yani macho yametoka moja kwa moja hivi, vumbi linaingia moja kwa moja. Yani kamekaa kwa namna fulani hivi. Wewe ukikangalia unasema hey, jamani jamani, huyu binti alivyo mrembo hivi aliangukaje kwenye aka jamaa aka? Na kuna binti unakutana naye pale unashangaa, jamani jamani, hii ni maajabu sio kidogo. Unasema jamani, hivi huyu jamaa alikosa mabinti wote? Kabinti hakajui kuvaa, ukiangalia miguu imepasuka pasuka, ukiangalia usoni kamepauka, hakajui kusuka, hakajui wanja, hakajui, yani kamekaa jamani, kanatembea kama center, kanaenda mbele kama kanarudi nyuma, hakajui mapozi, hakajui kutembea taratibu, ni mchaka mchaka tu. Ndio kameolewa, ndio kameolewa, kanajua kupiga magoti, kanajua kunyenyekea. Mungu anawapinga wenye kiburi. Brother, Mungu angekuwa anaangalia sura, kuna wengine tusingeoa, kuna wengine wasingeolewa, lakini Mungu anawaangalia walio wanyenyekevu ili apate kuwastahilisha. Na ndio maana nakwambia kama uko kwenye ndoa mama, nyenyekea, kuwa mnyenyekevu, kuwa mnyenyekevu, nyenyekea. Wanaume ni bidhaa adimu sana. Mtunze mme wako, mlinde mme wako, usimwache tu atoke aende anakoenda. Mtunze, mlinde, mlinde kwa maombi, mlinde kwa maombi. Ubarikiwe na Yesu aliye hai. Mtunze, mwangalie, usimwache tu aende anakoenda. Lazima umzungushie maombi, lazima umtunze. Bwana Yesu asifiwe. Sifundishi ndoa, ila nakwambia hivi, lazima ujue kumpetipeti mme wako. Lazima ujue kumlinda mme wako na kumtunza mme wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unamkaribisha maji ya kuoga, umedengenyana tu hivi. Maji ya kuoga. Unajua Biblia, mimi naipenda Biblia, ni tamu. Hivi unajua Biblia ni tamu? Biblia ni tamu mwanangu. Kama usomi umepungukiwa vitu vingi. Ni tamu hatari. Biblia inasema hivi ya kwamba kuna mwanamke kahaba. Huyu mwanamke kahaba yeye anakaa kwenye pembe za njia. Ana maneno matamu yenye ulaghai. Anamwambiaje jamaa? Anamwambiaje, karibu nyumbani kwangu. Nyumbani kwangu kuna kitani safi, kuna mavazi mazuri, kuna divai mpya. Hebu njoo ule na tushibe mahaba. Biblia inasema hivyo kwa maneno ya ubembelezi wa midomo. Jamaa ananaswa. Mamayu mliwahene. Mliwahene. Nyinyi hamjui kubembeleza. Mmeshaingia kwenye kombe la watajijua wenyewe, utajijua. Wende usie wewe kwenye hii dunia tunza cha kwako. Yako hapa, yako nje. Yako nje. Yaani kanatembea, kana kuita. Ona hapa, ona hapa. Ona hapa, ona hapa, ona hapa, ona hapa. Jamani, badala ya kuvaa sindilia kuficha, kenyewe kanavaa sindilia kulionyesha. Iko tu hapa. Imeenea tu hapa. Alafu sio anafundishwa, kana anatembea kamejibana hivi. Yani ushindwe kwa jina la Yesu. Kama umo kanisani, utoke kanisani, wewe sio wa kanisani. Sio wa kanisani wewe, utoke kanisani. Eti wababa wako kanisani wanapata shida, wanakaa hivi. Jamani. Pumbavu kabisa. Mimi nawagongaga nkonzi. Kwenye vitu ambavyo Mungu amenibariki mimi ni kusimamia utaratibu. Hauwezi ukatuvalia kipumbavu. Unakuja kanisani eti mchungaji nisimwangalie mtu hivi, niwe naangalia pembeni.
Niko kanisani, yaani nipambane na shetani, nipambane na wewe. Si ni upumbavu? Ni upumbavu huo. Eti sio nichague pa kuangalia. Niko kanisani, nichague pa kuangalia. No, lazima uvae kwa namna ya ushuhuda. Biashara, matangazo. Unatangaza nini wewe? Unatangaza wewe? Kwa sababu jamani, hivi kama unauza biashara utaifungia ndani kwenye kabati ndani, si unaiweka nje hivi? Sasa naona tuwekea bidhaa nje nje hivi. Kanisani hatununuagi. Kafiche bidhaa yako nyumbani huko. Kama unaona unataka kuuza, kauzie huko, sio kanisani. Kanisani tunavaa kwa adabu, tunavaa kwa nidhamu, tunavaa kwa adabu na nidhamu. Yesu akubariki sana. Ubarikiwe na Yesu aliye hai. Mungu akubariki sana. Tunavaa kwa adabu na nidhamu. Kweli kabisa. Mungu awasaidie na Mungu atusaidie. Yaani nakwambia hivi, na kutoa utajisikiaje utajijua mwenyewe. Kwani wakati ulikuwa unavaa haukuwaza utawaumizaje watu, utawajeruhije watu? Kama wewe tu mwenyewe binafsi haukukaa uwaze kwamba hii nguo navaa ina ushuhuda au haina, alafu mimi kukutoa kwenye hadharani ya watu kwamba mchungaji ungetafuta tu hekima. Pumbavu! Hekima gani? Hekima yani mtendaji mwenyewe hajatafuta hekima, alafu mimi eti ndo niitafute hekima? Hamna. Tunakuinua. Ashukuriwe Yesu, yule mama aliwawahi pale. Ingewainua mimi, ingewainua. Unajua Yesu wa ajabu, Yesu wa ajabu, Yesu wa ajabu. Kuna ambao Mungu amewaumba kwa jinsi ya ajabu sana. Aliwapendelea wengine, akawawekea madongo makubwa kwenye miili yao, akawaumbia madongo makubwa. Hata kama Mungu amekuumba hivyo, lazima ujistiri, isiwe shida kwa wengine. Lazima ujitunze. Hajakupa iwe sababu ya mlango wa adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu amenuna, hebu mwangalie kama amenuna. Mwambie au ya kwako hii. Niseme kidogo kwa sababu nimesema juu ya uvaaji wa mama wa baba kidogo. Tunapambana shida na vijana. Jamani, jamani. Hebu wakati mwingine tuwage tuna akili za kawaida. Mungu aliweka kiuno ili suruali ikae kwenye kiuno. Upumbavu wa hali ya juu na uzuzu wa hali ya juu, suruali sasa hivi hazikai kwenye viuno, zinatembelea kwenye makalio hivi. Jamani. Alafu sasa kwa sababu shetani yuko kazini, eti ndo ujanja. Yani unavaaje wewe suruali inakaa kiunoni kabisa hivi? Vaa inakaa hapa hivi. Unajua unatengeneza, unatangaza ushoga wewe. Ngoja nikwambie neno gumu. Ukimwona mtu anatembea kaptula iko hivi, nusu hivi, anachokwambia ambacho wewe ukisikiaje, anachokwambia anakwambia hivi, hata huku unaweza kunishughulikia. Yaani ukimwona tu mtu mwanamume mvulana amevaa suruali yake inabembea hivi, anaonyesha kaboksa ka 5,000, anakaonyesha, na hata akafuagi, nani wachafu, hakafuagi, kameshabadilika na rangi, anatembea hivyo yani. Alafu sasa mimi na wallet hii, wallet nilionayo ina hela. Hebu tafuta wallet za vijana, ambie funua wallet yako, vitambulisho vyote, sijui cha NIDA, sijui cha nini, vitambulisho hivi vinakaa nyumbani, unatembea navyo kwa emergency, ukivipoteza wallet imejaa. Wallet ni kwa ajili ya hela, sio vitambulisho na makaratasi. Hey, kama nani? Hey, alafu sasa kaptura iko hivi. Hey, anatembea anaenda. Maana yake anakutangazia bwana, unaweza kunishughulikia huko. Unaweza kunishughulikia huko. Anaenda. Unaweza kunishughulikia huko. Ni ushamba. Na vijana wa hivyo wamo mpaka makanisani. Ni aibu. Ni aibu. Alafu jambo la upumbavu, eti na mchungaji yuko pale tunasema mavijana utayafanyaje? Mchungaji huyo ameishiwa. Mavijana utayafanyaje? Kanisani. Kanisani. Mavijana utayafanyaje? Ni kanisani. Na umepewa dhamana kama mchungaji. Utayafanyaje? Hauna cha kuwafanya. Mchungaji umeishiwa. Umeishiwa, hauna jipya wewe. Umepewa dhamana ya kulilea. Manake lazima uonye.
Lazima ukaripie, lazima ukataze, lazima useme no, utaratibu mlionao sio mzuri. Unataka kuendelea kuimba kwaya, vaa vizuri, vaa kwa adabu, vaa kwa nidhamu. Ngoja niseme neno gumu. Afadhali mbakie watu wanne ambao mkiimba utukufu wa Mungu unashuka. Jamani, waliimbaga watu wawili tu gerezani, wawili tu, mnawajua nani na nani? Alafu milango ya gereza ikafanya nini? Tunaweza tukarundika watu 200 hapo, hata turubai kutikisika tu hivi hamna. 200 tumerundika hapo kwa sababu tumetulundika tuzinzi, tumomo, tuongo, tumomo, tuchawi, tumejificha na uchawi, tumomo, tusengenyaji, tumomo. Alafu kwenye kuimba paka kanalembua. Pumbavu kabisa wewe. Ni afadhali mkabakia watu wanne, lakini mkiimba watu wanasema kwa kweli tunabarikiwa, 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 tunabarikiwa. Yaani wimbo unapita tu kama mashairi fulani, la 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 la, unarudia la, la. Yaani hata mguso wa ndani watu hawasikii ile ladha ya ndani. Kwa hiyo nikwambie, wakisimama kuimba watu waliombeba Yesu, ule wimbo haupiti bure. Kuna namna mtu anasikia ndani, anaona kuna kafaraja, anaona kuna uwepo fulani wa kiungu. Kweli kweli hawaimbi kwenye kii, ila wanachokiimba kinagusa moyo. Bwana asifiwe. Sasa shetani ndo anakiua hicho, hataki uimbaji wa hivyo. Anataka watu waimbe ili mradi, watumike ili mradi, watumike tu hivyo hivyo. Kwa hiyo chunga sana, kwa sababu kazi ya ibilisi ni kuua. Anaua imani. Kuna watu walikuwa wanamwamini Mungu, leo hawamwamini tena. Wana maneno mengi ya kutosha. Mweza kwa nini uende kanisani? Ana maneno mengi, imani imeshakufa, imeondoka. Kuna watu walikuwa na upendo, hawana upendo tena. Ule upendo umekufa. Na kazi ya shetani, akiona watu wanapendana, yeye anaenda kuua huo upendo, ili hao watu watawanyike, ili hao watu waachane. Wakati mwingine ni maombi, nimesema, wakati mwingine ni mafunga, na wakati mwingine nimezungumza juu ya uchumi, juu ya uchumi. Lakini ukulima au ufugaji, yeye kazi yake ni kuua. Akiona kuna uchumi anaua, akiona ni mkulima anaua ukulima, akiona kuna ufugaji anaua huo ufugaji, kama kuna ndoa na elimu anaua. Lakini kwenye andiko hilo la Yohana 10:10, Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Lakini kuongezea andiko hili, kwa sababu Yesu anatoa uzima wa milele bure,